Naam, huku visa vya watoto wachanga kutupwa vikiongezeka katika kaunti ya Busia, Irene Mwai amekuwa mwokozi wao na kuwapa matumaini kwa kuwahifadhi huko Matayos viungani mwa mji wa Busia. Mama huyo mwenye mtoto mmoja ambaye ni mzaliwa wa Nyeri anasema upendo wake wa kuwalea watoto ndio unaompa nguvu ya kuishi na watoto hao, kwani changamoto anazopitia ni nyingi mno. Hii leo basi Irene ndiye tunayemvisha taji la mwanamke bomba.
Mimi ni mama, biological mother wa mtoto mmoja kijana. Kutoka utotoni nilikuwa tu na ile upendo ya kupenda watoto wachanga, wale watoto tu wadogo. Nakumbuka hata nikiwa mtoto mdogo nikiwa nyumbani, mama angekuja kwetu na mtoto mchanga, singefanya kazi ingine nyumbani, na ilikuwa shida katikati yangu na wazazi wangu, maana nilitaka tu nibebebebe yule mtoto. Na hiyo ikakuwa tu ni jambo ndani yangu ya kupenda tu kufanya kazi na watoto wadogo. Wakati nilikuwa mkubwa kidogo nikafika darasa la 8, nilikuwa tu natamani nifanye kwa watoto mayatima. Kwa wakati ule sikujua vile kazi inafanyangwa kwa watoto mayatima ama ni, lakini nilitamaningi tu. Lakini nikiwa katika ile hali ya kufanya ualimu, nikakuwa tu na tamaa ya kusaidia watoto wachanga. Nikagundua watoto wanateseka huku nje, wengine wanapitia neglect, watoto wanakuwa abandoned na watoto wanateseka. Nikatamani kukua mama mwenye atawapea roho ya kuwachukua na kuwapenda, kuwapea upendo, na ndio sababu nikakuwa na hii ndoto ya kulinda watoto wachanga. Nilianzia na watoto ambao walikuwa wamekuliwa na funza. Kutoka hapo nikaona ni kweli ninaweza. Haikuwa rahisi maana kuchunga mtoto mchanga licha yake pia ni tofauti na mtu mkubwa, lakini nashukuru Mungu. Niliendelea hivyo na nikakuwa sasa nina rescue watoto ambao wako na changamoto mbalimbali. Nikakuja pia nikajuana na ofisi ya watoto na wakakuwa wananiletea watoto ambao huwa wanakuwa abandoned, wakishazaliwa ni mtoto ni siku moja, siku mbili, wiki moja, mwezi moja, na ofisi ya watoto ikichachukua wananiletea. Na saa zingine hata inaweza kuwa ni usiku wa manane na Land Cruiser ya askari inaingia na inaniletea wale watoto wachanga. Hii home ilianzia Kajiado, Ngong. Ndio tu wakati tulipewa hii nyumba ikabidi tukahamia huku. Na nikapokelewa vizuri, watu wa huku walinipokelea vizuri na wananipenda, wanatambua kazi yenye nafanya. Nikakuwa kama mwenyeji tu hapa sasa. Hili boma nilipewa na Msamaria mwema wakati aliona niko na ule moyo wa hawa watoto na nilihitaji mahali pa kukaa na hawa watoto. Kama saa hii ni wengi, lakini nashukuru Mungu maana niko na nyumba mpya ambayo ninajengewa pia na rafiki. Huku locals wamenijua njua, na mtu unaona mtu ameingia na mahindi, mwingine analeta pampers, maziwa, mchele, mwingine mafuta, hivyo. Hivyo ndio huwa na manage. Maana saa hii kwa sababu ya vile maisha imeenda juu because of the high cost of foods, ni kuna changamoto saa hii kulisha hawa watoto. Pia niko na changamoto ya malazi. Watoto wachanga lazima watasusu na malazi zinaenda zikiisha. Niko na wafanyakazi 12. Ombi langu ni nifikie hapo kuwalipa mshahara vile inafata wao wasikie vizuri. Mtoto wangu yule mkubwa kabisa ako na miaka 13, nilimchukua akiwa na miaka 7. Mtoto wangu yule mdogo kabisa ako miezi 3, nilimchukua akiwa mwezi 1. Kuna watoto wenye huzaliwa tu na wanatupwa. Mwingine unapata amewekwa kwa carrier bag, anatupwa kando ya barabara. Mpita njia maybe ndiye ataona ile carrier bag kuna vile iko na movement anachukua. Watoto wengine kama hao saa zingine hata unapata tu wakati hiyo carrier bag anatolewa ndani, hata saa zingine karibu inatoka na ngozi. Niko na wengi ambao wanapitiaga kuwekwa kwa incubator juu wako underweight, wengine wamekuwa exposed kwa baridi, so wanawekwa kwa incubator ndio at least hata wapate joto. So wengine wanakuaga hata HIV positive, but because hawanyonyi na wapeleka hospitali haraka. Kubalance hii kazi na familia ni changamoto, sio rahisi, maana muda mwingi uko hapa na uko na muda kidogo wa kukua na familia. Bwanangu pia ananisupport, Maana hata kuniruhusu kukua mbali na yeye kwa muda, niko kazini hapa na yeye ako mbali kidogo na ninapatikana muda mfupi, ananisaidia, huwa ananisaidia. Mi message yangu kwa Wakenya wote, ningependa tujaribu kujua ya kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Msichana akisharudi na mimba, wacha kumfukuza kumwambia apeleke kwenye alitoka, na labda hana mahali kwa kupeleka hiyo mimba. Hiyo ndio inachangia wasichana kutupa mimba, kufanya abandonment, wanazaa wanatupa na vitu zingine mingi. Mimi wasichana wangu hao wananiwachaga, huwa nawaambia sitaki kusikia mambo ya boyfriend. Saa zingine watacheka, lakini imefanya tumekuwa karibu sana na wao kwa sababu najaribu kuwaonyesha shida na changamoto zenye huwa mtu anapitia akiwa na boyfriend katika umri mdogo.